Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, ambako kikosi hiki kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo michezo hii ya kirafiki inatarajiwa kuchezwa katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars watakwenda kujipima dhidi ya timu ya taifa ya Sudani. Kwa hiyo kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda Saudi Arabia kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki dhidi ya taifa la Sudani. Fahamu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars ambacho kimeweza kutangazwa, basi magolikipa ambao wameweza kutangazwa ni magolikipa watatu, huku mabeki wakitangazwa mabeki saba. Katika eneo la viungo wameweza kutangazwa viungo watano, na katika eneo la ushambuliaji basi kocha huyu ameweza kutangaza washambuliaji sita. Na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinatarajia kuondoka nchini Tanzania Mei 8, 2024 kuelekea katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki. Zingatia kwamba katika kikosi ambacho kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco ambacho ameweza kukitangaza, basi ameweza kuwapa nafasi vijana wengi ambao wanachipukia kwa ajili ya kuja kufanya vizuri katika taifa la Tanzania hapo mbeleni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia kocha huyu ni kama ifuatavyo ambavyo ameweza kukitangaza kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa upande wa magolikipa kama tulivyokujuza hapo awali ni magolikipa watatu, ambapo golikipa ambao ameweza kutangazwa ni Ahmed Ali Suleimani, ambapo golikipa anadaka katika klabu ya soka ya Uhamiaji iliyopo visiwani Zanzibar. Golikipa wa pili ni Ali Salim Juma Katoro, huyu ni golikipa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na golikipa wa tatu ambaye ameweza kutangazwa ni Abrahman Vuai Nasor, huyu ni golikipa wa klabu ya soka ya Azam Football Club, ambaye kwa upande mwingine ameweza kuhitimisha orodha ya magolikipa watatu ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini katika eneo la mabeki ambao wameweza kutangazwa ni mabeki saba. Beki wa kwanza ambaye ameweza kutangazwa ni Mukrimu Isa Abdalla, huyu ni beki ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Ihefu Football Club. Beki wa pili ambaye ameweza kutangazwa ni Alphonse Mabula Msanga, huyu ni beki ambaye anacheza katika klabu ya RFK Novi Sad ya pale nchini Serbia. Beki wa tatu ambaye ameweza kutangazwa ni Miano Danilo Van de Bous, huyu ni mchezaji anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Alicante ya pale nchini Hispania. Beki wa nne ambaye ameweza kutangazwa ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga, huyu ni mchezaji anayecheza Cape Town Spurs ya Afrika Kusini. Beki wa tano ambaye ameweza kutangazwa ni Abdul Maliki Adam Zakaria, huyu ni mchezaji anayecheza Namungo Football Club. Beki wa sita ambaye ameweza kutangazwa ni Baraka Shabani Mtui, huyu ni mchezaji anayecheza Mashujaa Football Club. Na beki wa mwisho wa saba ni Abdurahim Seifu Bounce, huyu ni mchezaji anayecheza Uhamiaji ya visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya mabeki watano ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Turudi katika eneo la viungo, hapa tunaona kwamba kocha mkuu ameweza kuwatangaza viungo watano ambao watakwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Tukienda kuanzia kiungo wa kwanza ni Mohamed Ali Omari Sagaf, huyu ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Boreham Wood ya nchini Uingereza. Kiungo wa pili ambaye ameweza kutangaza ni Morris Michael Abraham, huyu ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya RFK Novi Sad ya nchini Serbia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Morris naye ameweza kuorodheshwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kuna Khalidi Habibu Idi, huyu ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kiungo wa nne ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Ishaka Saidi Mwinyi, huyu ni mchezaji anacheza katika klabu ya KMKM Football Club ya pale nchini visiwani Zanzibar. Na kwa upande wa kiungo wa mwisho ambaye ameweza kutambulishwa ni Jabir Seifu Mpanda, huyu ni mchezaji anacheza Jitaf Ya nchini Hispania katika umri chini ya miaka 17. Kwa hiyo tuna kwa mara ya kwanza Jabir Sefu ameweza kuitwa katika senior team, timu ya taifa ya Tanzania. Eneo la washambuliaji, basi kocha ameweza kuwatambulisha washambuliaji sita. Mshambuliaji wa kwanza ni Omari Abdalla Omari, mchezaji wa Mashujaa. Mchezaji wa pili ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Beni Anthony Striker, huyu anacheza Ecclestone Town ya nchini Uingereza. Kuna Oscar Dampol anacheza Kamega Football Club ya Kenya. Kuna Kevin Pius John, mchezaji anacheza KRC Genk ya Ubelgiji. Tyran Alakuria, mchezaji anacheza Wealdstone ya nchini Uingereza, na Ibrahim Hamadi Ahmada, mchezaji anayecheza Zima Moto Football Club ya pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitaingia kambini leo pale Saudi Arabia kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya taifa la Sudani.